Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea apartments. Hizi ni apartment mbili katika kiwanja kimoja. Hapa nakwenda kukuelezea ramani kwa ujumla, kwa maana apartment zikiwa mbili kama hivi, lakini nitakuja kuelezea moja baada ya nyingine. Nikukumbushe tu kwa wewe mkazi wa mkoa wa Katavi, kwa maana anamaanisha Mpanda na viunga vyake vyote, basi Dalali Mpanda ndio wanaohusika na uuzaji wa viwanja vilivyopimwa katika mkoa huo bila shida ya aina yoyote ile pale. Kwa hiyo kama unahitaji kiwanja ni vyema sana ukawatafuta Dalali Mpanda ili uhakikishe kwamba unakuwa na usalama katika manunuzi ya kiwanja chako, kwa sababu Dalali Mpanda ndio suluhisho la migogoro yote ya ardhi katika mkoa huo wa Katavi. Hapa inaonyesha ni sample ya ramani hizo mbili kwa namna ambavyo zimekaa katika kiwanja chake, na kiwanja ambacho tumetumia cha mteja wetu ambaye ametupatia kazi hii kumwandalia ramani hizi, ana kiwanja chenye upana wa mita 17 na urefu wa mita 25. Kwa hiyo tumeweza kuziweka vizuri na zimekaa kwa namna ambavyo wewe unaweza kuziona. Hapo mbele nitakuja nikuelezee ramani moja baada ya nyingine. Lakini hapa sasa unaweza kuona namna gani mpangilio umewekwa katika kiwanja hichi, na zote zinatizama mbele kama ambavyo umeona kwenye picha yetu ya utangulizi, na katika picha ambayo zinakuja hapo mbele utaweza kuzitizama majengo haya vizuri kabisa na unaweza ukaelewa ni nini ambacho mimi ninakizungumza. Hapo mbele nitakuja nikuelezee sasa ili jengo, kila jengo nianze kuelezea kwa namna ambavyo vipimo vyake vilivyokaa ndani, ndani kuna ukubwa gani, kipi kiko wapi, kwa sababu gani. Lakini hapa naweza nikaonyesha kwamba kitu cha muhimu kuweza kukizungumza ni kwamba majengo haya ni tofauti kama ambavyo unaweza kuyaona hapo kwenye site plan yetu. Majengo ni tofauti kwa sababu unaona jengo namba 1 ambalo liko mbele na jengo namba 2 ambalo liko nyuma, hata size pia. Jengo la nyuma ni dogo kuliko jengo la mbele, na malengo ya mteja wetu ilikuwa ni kwamba jengo la mbele ambalo itakuwa jengo la kwanza ni jengo lake yeye, kwa maana jengo la kuishi, na jengo la pili ambalo linakuwa nyuma ya kiwanja ni jengo ambalo yeye atakuwa anapangisha. Jengo la pili ndio jengo ambalo linaonesha liko kwenye logo ya Makazi Mpanda, huku kwenye logo ya Makazi Mpanda, huku kwenye logo ya Dalali Mpanda ndio jengo la mbele, hili la Makazi Mpanda ni nyuma ya kiwanja. Sasa unaweza kuona namna gani tumeweza kuzipangilia hivi. Unaweza kutupatia mahitaji yako kwa namba ambayo itakuja kuonekana hapo mbele. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, kwa sababu hapa nakuonyesha picha hizi uweze kupata picha kwa ujumla kwanza kabla ya mimi kuja kukuchambulia nyumba moja baada ya nyingine. Kumbuka tu kwa follow Dalali Mpanda, kwa sababu hao ni wahusika wanauza viwanja ambavyo vimepimwa na visivyokuwa na makando kando, kwa maana ya tatizo la aina yoyote ile pale. Kwa hiyo utakapokuwa umewatafuta wao, unaweza ukahakikisha kwamba unapata kiwanja ambacho ni kiko sawa na ni kizuri kabisa, ambacho kipo sehemu nzuri, chenye matumizi ambayo wewe unahitaji. Sio kiwanja tu mradi kiwanja, kwa sababu kuna mtu ananunua kiwanja akiwa na malengo ya kujenga nyumba yake ya makazi, kumbe kiwanja kinakuwa ni cha biashara. Sasa unakuta baadaye kwenye kufanya transfer, kuhamisha umiliki kutoka kwa mmiliki mmoja kuja mmiliki mwingine na kuja kufanya mahesabu yote ya kodi, unajikuta gharama unalipa kodi kubwa sana. Unaweza kujiuliza kwa nini, kumbe kiwanja ulichokinunua sicho kiwanja ambacho wewe ulikuwa unakihitaji. Unaweza kununua kiwanja kwa ajili ya makazi, kumbe eneo hilo umeenda kununua kiwanja kwa ajili ya kiwanda. Sasa hilo nalo linakuwa ni tatizo jingine. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha jengo hili katika kila kona. Zinaonyesha majengo yote mawili, kila engo, kila kona zinaonekana apartment hizi. Ni apartment ambazo zimetulia, hazina kona kona, hazina chenga chenga ya aina yoyote ile pale. Sasa hivi tunaenda kwenye nyumba namba 1 ambayo ni kama nilivyoweza kukuelekeza, ni nyumba ambayo iko mbele ya jengo letu, ya kiwanja chetu kile pale. Nyumba namba 1 ndio kama ambavyo unaiona hii hapa, na mpangilio wake ndio huu hapa unauona. Jengo letu lina urefu wa mita 10.6 na upana wa mita 9.3 na lina jumla ya vyumba viwili, ikiwa chumba kimoja ni master, ikiwa na sebule kubwa ya kutosha ambayo imejumuisha sitting pamoja na dining, jiko pamoja na store, lakini pia bila kusahau choo cha public. Sasa hapa naomba nikuelezee jengo letu hili lina jumla ya veranda mbili, kwa maana ya pochi ya mbele ya nyumba, lakini upande wa jikoni hakuna veranda, ila kuna mlango upande wa jikoni. Sasa ukiangalia katika pochi yetu, pochi ina nafasi ya kutosha, lakini sio kubwa sana kiasi kwamba mtu anaweza akaweka viti vyake hapo na kukaa hapo. Hapana, hii ni pochi ya kawaida, ni entrance au sehemu ya kuingilia ambayo sio kubwa sana. Ukija kwenye sebule, sebule tumeweza kuzingatia kuhakikisha kwamba inakuwa ni kubwa ili kuhakikisha kwamba huduma zote zinaweza zikapatikana hapo, kwa maana mtu anaweza kukaa hapo, tuangalie TV, tupige story, lakini pia unaweza kukaa hapo kwa ajili ya kupata chakula. Kwa hiyo tumezingatia kuhakikisha kwamba sebule inakuwa kubwa na nafasi yake Inakuwa ni kubwa kuweza kuhakikisha kwamba huduma zote hizo ambazo nimeweza kukutajia zinapatikana vizuri kabisa. Jiko nalo lina nafasi yake ambayo inatosha kabisa. Kumbuka sasa hivi tuko katika namna ambayo jiko halitaki kuwa kubwa sana, kwa sababu tunatumia meza ambazo zina draw kwa ajili ya kuhifadhi baadhi ya vitu, lakini pia hata majiko ambayo tumekuwa tukitumia sasa hivi ni majiko ambayo sio makubwa sana, hayachukui nafasi kubwa kulinganisha na yale ambayo tumekuwa tukitumia hapo zamani. Kwa hiyo hapa hii sehemu ambayo mtu anaweza kupikia, basi unaweza ukatumia sehemu hiyo hiyo kuhifadhi baadhi ya vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Shule kwa mfano kuna unga, kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo, tumboga ndogo ndogo ambazo zinakuwa hazina mafurushi makubwa, ili huku kwenye store ndogo nayo pia unaweka vitu ambavyo vinakuwa vina mambo makubwa, lakini haviwezi vikakaa katika drawer ndogo ndogo za kwenye ile meza yetu ambayo tunatumia kupikia. Ukija upande wa pili sasa, hapa tunaingia moja kwa moja kwenye chumba cha master. Tuanze na chumba cha master. Chumba chetu kina nafasi kubwa, nafasi inatosha kuhakikisha kwamba mtu anaweza kaweka kitanda chako humo na baadhi ya vitu ambavyo unahitaji kuviweka katika chumba cha master, na bado kusiwe na migongano migongano kwamba maana kwamba mtu aingie wala ajiwe kwenye kitanda au afanyaje. Kwa hiyo nafasi inatosha, pamoja na kwamba jengo sio kubwa sana, ila tumeweza kuzingatia hayo kuhakikisha kwamba mtu anaishi katika jengo hili anakuwa salama na anaishi vizuri bila tabu, bila shida ya aina yoyote ile pale. Choo cha ndani ya shelf ni choo ambacho ni kikubwa, kina nafasi ya kutosha, lakini pia tunaweza kukiseti kwa maana kwamba mtu anaweza akatumia choo hicho hicho kama bafu na anaweza kutumia choo hicho hicho kama choo pia, kwa sababu sasa hivi pia tuko katika zama ambazo tunatumia vyoo vya sink. Kwa hiyo katika choo cha sink hakichukui nafasi kubwa, unaweza ukakiweka hapo na bado ukabakia na nafasi ambayo unaweza kutumia kama bafu. Lengo ni kuhakikisha kwamba jengo linakuwa halina umbo kubwa, lakini linakuwa na mambo yote muhimu ambayo binadamu yoyote anapenda kuwa nayo katika nyumba ambayo yeye anaishi. Vile vile katika choo cha public kinayo hiyo kitu. Namna ambavyo tunaweza kudesign katika choo ambacho kipo kwenye master na choo hichi cha public pia kimeweza kudesigniwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ukija kwenye chumba chetu ambacho ni single bedroom, sasa hapa unakutana na chumba ambacho kina nafasi ya kutosha kiasi kwamba mtu huyu hata kama hana choo ndani, basi vitu vyote muhimu ambavyo anastahili kukaa navyo chumbani, basi nafasi yake ipo. Unaweza kuweka kitanda, makabati ya nguo na bado asijigongegonge, kuhakikisha kwamba anakuwa salama na anaweza akaingia ndani bila kujigusa kwenye kitanda wala kujigusa kwenye kabati. Huyu mtu kwa sababu hana choo ndani, tunaweza kumhakikisha kwamba anakuwa karibu na public toilet. Kuna jambo ambalo naomba nilizungumze hapa kabla ramani hii haijaisha kwenda kwenye ramani nyingine, ile nyumba namba 2. Ni jambo la usalama. Mtu anaingia katika nyumba hii ni ngumu kuweza kujua mpangilio wa vyumba umekaa vipi, lakini pia mtu anaingia katika choo cha public, kuna namna ambavyo anakuwa amestiriwa na kuta hizi ambazo unaziona hapa, zinakuwa zimeficha choo moja kwa moja, kwa sababu mtu anapotoka chooni moja kwa moja akitizama sebule, hilo linakuwa ni tatizo, na kuna namna ambavyo siku inaweza ikapatikana aibu ambayo pengine ingeweza kuepukika, lakini kwa sababu ya design ambayo inakuwa haijakaa vizuri, basi inaweza ikafanya mtu akapata aibu pale ambapo atakuwa ametoka chooni hajajipanga vizuri, na anaweza akaingia kwenye familia au akarudi ambako sema ambako kuna watu wengi, kuna mikutano, akaweza kuleta hali ya hewa, akachafua kabisa hali ya hewa, akaleta mambo mengine tofauti. Sasa ili kuepuka hilo jambo, tumeweza kuhakikisha kwamba anapewa usiri na anastiriwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mtu hata kama akiingia chooni akiwa sebuleni hawezi kuogopa kwenda chooni kwa sababu choo hakionekani moja kwa moja kutokea sebuleni. Kwa hiyo hata kama akiwa yuko ndani huko ana tumbo la kuhara, ana mambo mengine yote ambayo yanakuwa yanapatikana huko yanakuwa hayana athari kwa yule ambaye anakuwa amebaki sebuleni. Sasa nikukumbushe tu kwamba jengo lina upana wa mita 9.3 na urefu wa mita 10.6 na lina vyumba viwili, chumba kimoja ni master ikiwa na sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, jiko, store na choo cha public. Nikukumbushe tu unaweza kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Hapa sasa naomba niende kwenye ramani nyingine, lakini kabla sijaenda kwenye ramani namba 2, naomba nikuonyeshe picha za jengo hili uweze kuliona vizuri, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kwamba tunahusianisha ramani kama ambavyo unaiona hii, lakini pia tunakuwekea na picha za jengo endapo likikamilika, ili unakuwa unapata picha kabisa kwamba ninachokitafuta mimi ni hiki hapa, tofauti na kwamba tunakuonyesha ramani peke yake hivi, haujui ni nini ambacho kinaandaliwa, kwamba jengo hili nikisha lipaua litakuwa na muonekano gani. Pengine unaweza ukaona ramani namna hii na ukaipenda, ila ukatazama namna ambavyo upauaji unakuwa, basi ikawa nje ya kile ambacho wewe unahitaji. Pengine ukahitaji design zaidi za roof ili kuhakikisha kwamba unakuwa na unapata kile ambacho wewe unakistahili na wewe unakihitaji. Sasa ili kuhakikisha kwamba Tunalitimiza hilo, tumehakikisha kwamba tunakuwekea ramani kama hivi na tunakuja kukuwekea picha halisi za jengo ambazo zinaonyesha kona zote za hili jengo. Kwa hiyo nikwambie tu ukae karibu nami, lakini pia wafollow Dalali Mpanda kwa ajili ya viwanja vilivyopimwa na visivyokuwa na shida ya aina yoyote ile pale, kwa sababu wao pia ndio suluhisho la migogoro ya ardhi katika mkoa huo wa Katavi. Picha ndio kama hizi unazoziona hapa. Picha hizi zinaonyesha jengo letu katika engo zote. Kwa hiyo hapa unaweza kuona namna gani ambavyo sisi tumeweza kulidesign. Tumelidesign jengo hili kuonyesha kona zote na unaweza kulitizama hapa, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nikikizungumza hapa unakuja unakiona madirisha mawili ambayo yako upande mmoja, haya yote yako sebuleni, ambapo sebule ina jumla ya madirisha matatu kama ambavyo unaweza kuyaona hapo. Na ukija kuangalia ule mlango wa upande wa jikoni ndio kama unavyouona hapo. Wenyewe hauna veranda kwa maana ya pochi, ila ni mlango ambao upo kwa upande wa jikoni, na dirisha letu upande wa jikoni ni moja. Lakini pia tuna dirisha katikati ambalo sio kubwa sana, hilo ni dirisha la store kama ambavyo unaweza kuliona, na dirisha hilo lingine unaloliona hapo ni dirisha ambalo lipo kwenye chumba chetu cha single. Hili dirisha la tatu. Kwa hiyo tunaanza dirisha la jikoni la store na tunakuja dirisha la kwenye chumba chetu cha single. Single bedroom ina madirisha mawili kama ambavyo niliweza kueleza katika maelezo yangu ya awali kwenye ramani yetu ile pale. Nafikiri hapo utakuwa una enjoy na unaelewa kile ambacho mimi nilikuwa nakizungumza. Picha hizi zinaonyesha engo zote za jengo letu. Nikukumbushe tu kutufollow mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ni muhimu sana, kwa sababu huko ndiko ambako unaweza ukapata videos nyingi zaidi. Lakini pia utakapokuwa umesubscribe unaweza kufikiwa na video ambazo sisi tunakuwa tumeiweka ile current. Kwa hiyo tunapokuwa tumeweka video yote ile pale, wewe unafikiwa moja kwa moja. Kwa hiyo ili usije kuhangaika kwanza kutafuta kwamba bana kuna ramani niliiona muda fulani saa fulani, unatakiwa kusubscribe moja kwa moja ili tunapokuwa tuna upload tunaweka ramani mpya katika mtandao wa YouTube, basi unafikiwa na kazi hizo. Lakini pia unaweza kutufollow mitandao mingine ya kijamii, tunapatikana ni Makazi Mpanda. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba tunafanya kazi hii kwa weledi sana. Hii ni nyumba namba 2. Tunaingia kwenye nyumba namba 2. Nyumba namba 2 muonekano wake ndo kama ambavyo unaiona. Hii ndio picha yetu ya utangulizi na haitakuwa ndefu sana ili kuhakikisha kwamba maelezo hayawi marefu nisije nikakoboa. Hapa unaweza kuiona nyumba yetu namba 2. Nyumba namba 2 ina upana wa mita 9.6 na urefu wa mita 8.1. Naomba niweze kurejea katika nyumba yetu namba 1. Nyumba yetu namba 1 ilikuwa na urefu wa mita 10.6 na upana wa mita 9.3, na nyumba yetu namba 2 imekuwa na urefu wa mita 8.1 na upana wa mita 9.6. Kwa hiyo umeweza kuona kama nilivyoweza kukwambia katika maelezo yangu ya awali wakati naelezea ile site plan, ni kwamba nyumba namba 1 ni kubwa kuliko nyumba namba 2, na malengo ya mteja wetu au malengo yetu mpaka tuna design ramani hii ilikuwa ni kwamba nyumba namba 1 ni nyumba ambayo muhusika au mwenye nyumba ataitumia kwa kuishi yeye kama yeye, na nyumba namba 2 ni nyumba ambayo muhusika ataitumia kwa biashara kwa maana ya kupangisha. Na ndio maana hii tumeweza kuiminya ni ndogo kuliko ile ambayo yeye alidhamiria kuweka kama nyumba ya makazi. Sasa kama ambavyo unaweza kuona mpangilio ni superb, mpangilio ni mzuri, uko vizuri kabisa na ni nyumba ambayo inavutia kweli kweli, na unaweza ukatumia nyumba hii ukajenga peke yake katika kiwanja chako na bado ikakaa na muonekano mzuri kama ambavyo unaweza kuona katika picha ya utangulizi, lakini katika picha ambazo sisi tunakuja kukuonesha hapo mbele. Jengo letu hili lina veranda mbili kama ambavyo niliweza kukuambia. Veranda ile ni pochi ya kwanza ya mbele na pochi na mlango wa upande wa jikoni ambao hauna pochi. Hii pochi ya mbele kama nilivyoweza kueleza kwenye nyumba yetu namba 1 ni pochi ambayo sio kubwa sana kiasi kwamba unaweza kukaa na ndugu zako hapo ukae unapige story, umeweka viti, umeweka meza, hapana. Ila mtu anaweza kaweka kiti chake kama ni kiti kimoja basi hapo anakaa vizuri tu. Hii ni pochi ambayo sio kubwa sana, na malengo ni kwamba jengo hili lisitumie gharama kulijenga. Kwa hiyo kama gharama itatakiwa kupungua, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo vitatakiwa vipungue. Kumbuka veranda au pochi hata ikiwa kubwa kiasi gani, haikawa ndogo kiasi gani, haibadili matumizi ya jengo. Kumbuka hilo, haibadili matumizi ya jengo. Kwa hiyo usije kuona kwamba veranda ni ndogo, nyumba hii siwezi kujenga. Hapana, veranda haibadili matumizi ya jengo. Matumizi ya jengo yatabaki pale pale na veranda itabaki pale pale. Sema tu itaongeza baadhi ya majukumu, kwa maana kwamba mtu anaweza akakaa mbele ya jengo Akipiga story mbili tatu, kubadilishana mawazo, kufanya assignment. Lakini pia hata kama veranda ni ndogo, nyumba itabakia inapendeza na itakuwa na muonekano mzuri. Sebule yetu tumeweza kutengeneza sebule imekuwa ni kubwa na ina nafasi ya kutosha kuweza kuhakikisha kwamba mtu anaweza kupata chakula hapo, lakini pia tunaweza tukakaa tupige story na vitu vingine vyote. Ukija upande wa jikoni pia, kwa namna ambavyo naweza kuelezea katika ramani yetu ile ya awali na nyumba namba 1, tunatumia sana meza ambazo zinakuwa na drawer. Kwa hiyo hapa ndicho ambacho tumeweza kukizingatia sana. Unaweza kuweka meza yako hapo ikiwa na drawer kwa ajili ya kuhifadhi baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo utavitumia kwenye chakula. Tukija upande wa pili sasa kwenye vyumba, moja kwa moja tunakutana na choo cha public. Choo hiki kimedizainiwa sawa na vile vyoo ambavyo nimeweza kuvielezea kwenye nyumba namba 1. Hapa unatumia sinki la choo ambalo halina nafasi, halichukui nafasi kubwa, ili kuhakikisha kwamba choo kinakuwa na nafasi nyingine ya ziada ya bafu, kwa maana mtu kuweza kuoga na vitu vingine ambavyo vinatakiwa vifanyike chooni, isipokuwa mambo mengine, kwa sababu kwenye choo kuna shughuli nyingi ambazo zinaweza zikafanyika huko. Unaweza ukaenda kupiga mswaki, ndio kufanyaje, inategemea na usafi tu wa choo chako. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vyote unaweza kufanya ikiwa umetumia sinki ambalo ni ndogo lisilokuwa na nafasi kubwa, kwa sababu katika nyumba ambazo tumekuwa tukijenga sasa hivi hatutumii vyoo vya shimo. Vyoo vya shimo vilikuwa ni pamoja ni hatari, lakini pia vilikuwa vinachukua nafasi kubwa sana. Sasa ili kuepuka hilo, kwa sababu tunatumia vyoo vya sinki, nafasi inabakia kuwa kubwa na vitu vingine vyote vinakuwa mahala pake. Ukitoka hapo tunaingia kwenye choo kingine cha ambacho kipo kwenye master. Kama ambavyo unaweza kuiona, master bedroom yetu ni kubwa na ina nafasi ya kutosha. Hii ni nyumba ya kupangisha na not tena. Hii ni nyumba ya kupangisha kwa kulingana na madhumuni la kudesign apartment hizi mbili. Hii ni nyumba ambayo ilikuwa ni ya kupangisha. Kwa hiyo kwenye master bedroom tuna dressing room. Kuna mtu amekuwa akiuliza kwamba kwa nini dressing room yenu hamweki madirisha? Katika dressing room sio tu sehemu ya kuweka makabati, lakini pia unaweza kuweka vioo. Kumbuka vioo ni vitu ambavyo havihitaji mwingiliano wa mwanga ili kuhakikisha kwamba vinakupa picha ambayo ni halisi. Sasa hilo ndilo ambalo limefanya tusiweze kuzingatia kuweza kuweka vioo nani madirisha. Tunaweza tukafanya nafasi ikawa ndogo kuweza kuweka makabati, lakini hata kama ukiweka vioo vyako hapo inaweza ikawa ni kasheshe kidogo, mtu ashindwe hata kujiona vizuri. Hapa kwenye master bedroom kama ambavyo nilivyokuambia ni kubwa, na wewe unaweza kuiona hapo ni chumba kikubwa ambacho unaweza kuweka kitanda chako hapo, ukaweka hata makochi mawili matatu, ukaweka TV yako ndani humo, mambo yakawa ni mwake, mambo yakawa ni safi kabisa. Sasa ukija kwenye single bedroom nayo haijakuwa kinyonge sana na ina nafasi ya kutosha kiasi kwamba unaweza kuweka kitanda chako humo, baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kukaa katika chumba chako na nafasi ikawepo, kwa maana ya kwamba unaweza ukatoka nje ukarudi ndani bila kujigonga gonga kokote kule pale. Kumbuka jengo hili tumeweza kudesign kuhakikisha kwamba security imezingatiwa kwa kiwango kikubwa sana. Mtu anaingia kwa mara ya kwanza katika nyumba hii hawezi akaelewa vyumba vimepangiliwa sehemu gani na mpangilio wake uko vipi. Hii ina manufaa zaidi kwa anayeishi, kwa sababu hata kama mtu amepangilia jambo ambalo sio zuri kufanya katika jengo hili, hatolitimiza kwa wakati, kwa sababu atatumia muda kidogo kuweza kuisoma nyumba na kujua aanzie wapi. Sasa hili linaweza likakualert au likakufanya wewe mwenye nyumba au mtu ambaye unaishi katika nyumba hii kuweza kuona namna gani unaweza ukajikwamua na shida hiyo. Kwa hiyo hii ramani hii ni simple, ni ndogo, upana ni mita 9.6 na urefu mita 8.1, na inakaa katika kiwanja chochote kile pale kidogo. Kama kiwanja chako kina upana wa mita 15 na urefu wa mita 15, jengo hili linakaa vizuri kabisa. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuona, zinaonyesha engo zote. Hapa tunakuletea engo zote za jengo hili ili uweze kungamua na kuona namna gani ambavyo sisi tunalidesign jengo hili kwa muonekano huu na kwa muonekano wa kipekee kabisa. Nikwambie tu Makazi Mpanda tunapatikana Instagram, tunapatikana Twitter, tunapatikana TikTok, tunapatikana Facebook, Instagram, tunapatikana pia YouTube. Unaweza ukasubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikia na kazi nyingi ambazo tunaziweka huko. Kwa hiyo unapokuwa umetufollow mtandao wote ule pale, ni unakuwa karibu nasi, kwa sababu sisi tunaweka ramani karibu kila siku, ramani mpya. Unapokuwa umesubscribe katika channel zetu, unafikiwa na ramani hizo moja kwa moja, hasa YouTube ambako tunaweka video kama hivi ikiwa na maelezo ya kina kabisa. Namba yetu ya simu itakuja hapo mbele, unaweza ukacheki, ukasave, ukatucheki WhatsApp, unaweza ukatupa mahitaji yako au ukatupa ushauri, ukatupa maoni, tutapokea chochote kile pale. Lakini pia kama unahitaji ramani, unaweza ukatupatia mahitaji yako na sisi tukafanya kazi ambayo wewe hautakaa uamini, na itakuwa ni kile ambacho wewe unakihitaji kwa asilimia zote, kwa sababu hii ni kazi yetu na tunaithamini. Tunaamini kwamba Ni kazi ambayo itatufanya sisi tuje tuache alama katika ulimwengu huu ambao umejaa vitu vingi sana ambavyo ni vya ubunifu. Nikukumbushe tu kwamba Dalali Mpanda nao wanahusika na uuzaji wa viwanja. Usiwasahau sana, kwa sababu hao ni watu wa muhimu sana kwenye uuzaji, au kama unahitaji kununua kiwanja, kwa sababu wao wanauza viwanja vilivyopimwa na makampuni yanayopima viwanja katika mkoa huo. Kwa hiyo ukitaka kiwanja basi Dalali Mpanda ni suluhisho. Usije ukaingia mgogoro wa kununua kiwanja katika sehemu ambayo pengine inakuwa na matumizi tofauti, au eneo ambalo unaweza ukajikuta unauziwa eneo la makaburi. Huwezi jua. Sasa hivi watu wanatafuta hela kwa namna ambayo ni ya kipekee kabisa. Mtu yupo radhi afanye chochote kile pale ili mradi aweze kujipatia pesa. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha muonekano wa 3D angle zote. Engo zote zinaonekana hapa. Tufollow mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Namba ya simu inakuja kuonekana hapo mbele. Nikukumbushe tu kwamba hii ni kazi ambayo tunakuwa tunaifanya kulingana na mahitaji ambayo tunakuwa tumepatiwa na mteja wetu. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatupatia mahitaji yako na sisi tukafanya kile ambacho wewe unahitaji, tukaandaa ramani yako na kila kitu kikawa vizuri kabisa. YouTube channel yetu inaitwa Makazi Mpanda, unaweza kusubscribe huko uweze kufika na kazi nyingi ambazo tunaziweka. Namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.